Na mtazamaji, karibu, tunaendelea na mjadala wetu, ikiwa leo tunatathmini ripoti ambayo imefanywa chini ya afisi ya msajili wa vyama, ikiwa inaangazia wapi tulifaulu, wapi tulifeli kama taifa. Na hii ripoti ni muhimu sana Wakenya waipate. Itasaidia sana kujenga safari nzuri ya maandalizi ya uchaguzi unaokuja na pia vile vile kuhakikisha kwamba uchaguzi utakaokamilika Wakenya watakuwa wameweza kuridhika. Ann Nderitu, tukichukua mapumziko, nilikuwa nakuuliza kiongozi wangu kwamba uchaguzi uliokamilika na miungano ilifika mahali tukasema kwamba kweli mbona tuelewi hapa na msajili wa vyama, kwa sababu unaona kwamba watu wamekuja leo wamekutana, wametia sahihi kwamba vyama viko hapa ndani, alafu kesho baada ya siku moja kwenda katika uchaguzi na mwana yule yule ambaye alitia sahihi pale na chama chake ametoka ameenda kuelekea upande ule mwingine. Ni jambo lilikuwa mmejitayarisha nalo ama hili liliwapata off guard na kwa mkuja hamjajipanga vizuri?
Ya kwanza, na tumeongelea katika hii ripoti yetu ya post election evaluation, kulikuwa na watu vikundi kadhaa ambao walitaka kukua katika miungano. Na nakumbuka sheria ilibadilika kidogo mwanzo wa mwaka wa 2022. Tukapata amendment, Political Parties Amendment Act 2022, January ya 2022. Na baadhi ya mambo ambayo hiyo sheria ilileta ni coalition political party. Hiyo ilikuwa jambo mpya kwetu na pia kwa taifa na hata wanasiasa. Lakini tulikaa chini kujaribu kuelewa sheria inataka tufanye nini, na tuka break down na tukaona vile muungano wa aina hiyo unaweza sajiliwa. Na tukaweka mikakati ya kusajili, hata guidelines na mikakati ya kuona vile tutaregister coalition political parties. Na ukweli ni kwamba kuna vikundi viwili, vitatu zilileta documents
Za miungano ya kisiasa.
za miungano ya aina hiyo ya coalition political party. Na lakini moja tu ilifaulu. Hizo zingine hazikukamilisha yale mambo tulitaka wakamilishe, na zile document ambazo tulitaka walete hawakukamilisha. Kwa hivyo hizo hazikufaulu kusajiliwa. Lakini moja ilisajiliwa na ikapatiwa certificate ya usajili kama coalition political party. Hii ni mara ya kwanza ambayo tulikuwa tunafanya hivyo. Na kwa hivyo kama swali yako kama tulikuwa tumejitayarisha, hiyo tulitayarisha tukiendelea na tukaelewa na tukaeleza vyama, especially wale walitaka kujisajili.
Kuingia katika sasa katika hiyo hiyo kwamba kuna watu wamekuja katika hicho chama cha muungano wa kisiasa ambao kimekuja hapo ndani. Na baadaye baada kama wiki moja mbili tukamwona huyo mwanachama na chama chake anasema kwamba mimi naelekea kule. Wanasiasa wanasema kwa muda uliopo kisheria huyu bado ni mwanachama wetu. Ndio wasikia baadhi anasema kwamba hata wewe ukienda, lakini kwa mujibu wa sheria zetu zilizopo bado wewe uko katika muungano wetu. Lakini mtu amesema mimi nishaondoka nimeenda mahali fulani.
Aya, unajua ni chama, miungano inakuwa miungano ya chama, na kuna miungano mara tatu.
Huwa mnafanyaje hapo? Naam.
Kuna coalition political party, ile ni muungano wa vyama lakini zinasajiliwa kama chama.
Kama chama.
Yeah, lakini kuna miungano ya vyama ile coalition of parties.
All parties.
Yeah, hiyo ni coalition ya kawaida. Na pia kuna pre-election, miungano ambayo inafanywa kabla ya uchaguzi na miungano ambayo inafanywa baada ya uchaguzi, ile tunaita post election.
Ya uchaguzi.
Sasa katika hizo zote watu wanakuja kitofauti. Kuna hii wa coalition political party na kuna coalition of parties. For example, tulikuwa kama miungano, watu waliungana kama 7 hivi kuleta coalition of parties.
Of parties.
Yeah. Lakini ni mbili tu ambazo zilifaulu kabla ya uchaguzi. Kuna moja ambayo ilijileta baadaye baada ya uchaguzi.
Ya uchaguzi.
Nikikuja kwa swali lako, tunafanya nini watu wakisema hivyo? Ya kwanza, sisi tunaangalia stakabadhi ambazo tuko nazo. Mulisema nini? Ulisaini wapi? Ni wapi uliandika ukasema mimi ni mwanachama wa hii muungano? Kama chama mulileta hata minutes na mkaleta pahali mmesaini, na hiyo mikakati pia mkasaini. Lakini katika kila coalition agreement Kuna kuaga na pahali lazima museme mtu akitoka kutoka kwa hii muungano atatoka aje. Sasa sisi yetu ile tunaangalia ni kama umetimiza ile ulisema, ile coalition yenu ilisema ukitaka kutoka utatoka namna hii. Sasa ukitimiza hiyo, sisi hatuna shida na wewe, timiza kisheria ile mlikubaliana. Nikitaka kutoka nitapeana notice ya siku moja, nitapeana notice ya siku 7. Ile notice mlikubaliana, kwa sababu ni chama ilikubali na ikaweka mikakati na ikasign. Na hapo ndipo tunasubuania sometimes na coalition parties.
Coalition of political parties.
No, political parties zile ziko kwa coalition. Chama ambayo imeingia kwa muungano, kama ikiwa coalition of party au coalition political party, unaona mtu ako hapo ndani lakini hataki kufuata sheria ya kutoka. Na sisi tunakaa gumu kisheria kusema wewe timiza mikakati ya kutoka. Lakini ukisema hivyo huko, sisi ukuja tuulizwe kirasmi uko wapi, sisi tunakwambia wewe, by the way, hata kama unasema hivyo kulingana na sheria, kuja utoke, utumie mikakati ya kutoka katika hiyo muungano ili ujiondoe katika muungano huo, ili sasa uende kwa muungano ule mwingine. Lakini ni wengine unaona hawataki kutoka, kwa sababu pia katika miungano kuna vile benefits unapata ukiwa miungano. Sasa kuna mtu anataka nikae kwa huu muungano lakini nisemange niko pande ile, lakini hataki kutoka officially kwa sababu benefits ile tayari ameshapata, pengine itapotea.
Naam.
Yeah.
Kwa hiyo ni kwamba kama zile grants ambazo zinakuja, ile ruzuku zinakuja kwa chama, ni kwamba hata mtu akasema yuko mahali fulani, lakini wakati wa kugawiwa pesa za chama anaweza kupata, kwa sababu kama bado katika chama.
Yeah, katika orodha yetu kama bado wewe hujatoka officially kutoka kwa chama, tuone documents za kulingana na vile mmekubaliana katika hiyo clause ya kutoka, sisi tuna treat uko kwa hiyo muungano, haujatoka
Naam. Naam, kabla tuje tuangalie sasa ripoti ambayo inaweza kuendelea. Ann Nderitu, kazi yako unaifanya independently kabisa kabisa, kwa sababu watu wagombaniaji huru walikuwa wanalalamika sana.
kabisa kabisa.
Acha mimi nikupe za chini ya carpet katika uchaguzi uliokuwa unaendelea. Walijitokeza wengi, lakini baada ya kuangalia wengine mkasema kwamba wastahili kwenda kuwania kile kiti. Kuna baadhi waliona kama ambaye yale kwako ni mbinu ya kuhakikisha kwamba hakuna wawaniaji wengi.
Hapana,
Wengi wao wakisema kwamba walikuwa kwa wana stakabadhi zote walistahili kupewa nafasi ya kuwania, wakiona kama mbele kwako kuna shinikizo kutoka mahali fulani kwa afisi ya msajili wa vyama kuambiwa kwamba hatutaki watu wengi, punguza watu.
hakuna pahali tulipunguza watu. Ya kwanza, najua jukumu letu ni kuangalia kama watu katika candidates.
Naam.
Ukileta list yako ya aspirants, ya candidates wako, ni kuangalia tu kama ni wanachama wa chama yako. Kama sio wanachama, tunakuambia hawa sio wanachama. Sasa wewe uende uweke kama wanachama au usiwaweke. Kwa hivyo sisi hatuna jukumu ya kuzuia mtu kuangania uchaguzi kwa sababu ni chama inamleta. Chama ikimtoa, sisi tunamtoa. Kama chama haijamtoa, sisi hatumtoi. Kwa sababu kwa hivyo ule mtu anasema kwamba tunaweza zuia mtu
Kuwania kiti. Naam.
kuwania kiti fulani, hiyo haiwezekani. Watu wale ambao tulikuwa tuna clear direct kutoka kwetu ni watu wagombea huru. Na wagombea huru pia wana stakabadhi ambazo wanatakiwa kuleta. Wakileta na zikuwe umetimiza hiyo na timeline iko, sisi tunakukubalia. Lakini watu wengine wanataka tuvunje sheria. Wewe unaenda huko umeparticipate katika mambo ya chama, nomination ya chama, wakati unakuja time ya independent candidate imefungwa, ya wagombania huru ishafungwa. Sasa hatuwezi kukufungulia kwa sababu umekuja na kwa sababu wewe pengine ni mwanasiasa maarufu, unataka sasa tukufungulie. Hatuwezi kwa sababu sisi ndio waangalizi wa sheria na tuhakikishe kwamba sheria ya vyama na sheria ya mashindano katika uchaguzi, kitambo watu waende kwa tume ya uchaguzi, sisi tumekutayarisha vizuri na vyama vimetayarisha kwenda kugombania. Kwa hivyo ni jukumu la chama kutuambia ni nani wanataka wakuwe wagombeani wao. Wakileta tunawaambia hapana, huyu mgombeaji hajafikisha Hayuko mwanachama wenu, anu mgombeaji anasema anataka kung'ang'ania hapa na pia ako hapa kwingine. Na ile jambo moja tulipata na utaiona kwa ripoti hii, kuna watu walikuwa wanafanya kile kwa Kiingereza tunaita forum shopping. Unaona mtu amejiweka kwa vyama tatu, anataka kugombea katika chama hii na agombee katika hii na agombee katika hii. Sheria haikubali hivyo. Sasa sisi tutakutoa kwa hizi vyama vingine, tukuulize unataka kubaki kwa gani. Sasa tukubakishe kwa ile unataka kuwa kwayo, lakini
Lakini usifanye kwa ufupi, kama unasema kwamba kuna wanasiasa ambao wanafanya biashara na hili swala la vyama.
biashara hiyo biashara ya kutaka unataka kuwa hapa ukue hapa ukue hapa, alafu wewe unajaribu kupima ukiwa hapa hakuja faulu unakuja hapa. Sasa lazima utuambie wewe ni mwanachama wa chama gani, kwa sababu huwezi kuwa katika chama mbili wakati mmoja. Kwa hivyo lazima tukuambie, lazima uamue, utuambie ya kwamba hii ni chama, una vyama vitatu hapa, ni gani unataka kung'ang'ania, na ndio tutakuweka sasa kwa hiyo register, tuambie chama ikuweke kwa hiyo register yao.
Naam, kuna swala nilikuwa nimeweza kuliona kama mwelekezi wangu ambaye sasa kunisaidia la kuhusiana na ile pesa iliyotakikana na pesa waliopewa katika ile miaka miwili ya kisheria. Tumeenda nayo mapema katika miaka ile miwili ya kisheria kuhusiana na mwaka 2021 22, alafu mwaka 2022 23. Kwa kweli ukiangalia ile ripoti ambayo nimeona katika hichi ripoti yako ni ya kusikitisha. Kwa sababu ukiangalia pesa ambazo zilihitajika na pesa ambazo zilitolewa kujitayarisha na zile ambazo zilikosekana, sidhani kama tunaweza hapa tukajivunia hiyo process, kwa sababu inaonyesha wazi kwamba kuna mengi ambayo yatakuwa hayajafanyika, maanake hakuna resources za kuweza kufanyika kama vile. Nini ambacho kitafanyika? Ni kama ni kitu ambacho kinajirudia every financial year, every financial year. Baada ya kupata ripoti kama hiyo, kilio chetu tupeleke wapi ndio resources zipatikane, kuwe na voter education, mambo mengine yapatikane, ili Mkenya akienda akipiga kura, amepiga kura akiwa alitayarishwa vilivyo.
Yeah. Ya kwanza pale kupeleka hiyo ni bunge, kwa sababu bunge ndio hufanya appropriation of budget, na ingine ni kupelekea National Treasury. Kwa sababu hapo ndipo hazina ya nchi inawekwa. Na hii ni mambo ambayo tumeongea na hata jana tulipokuwa tunaongea kuhusu hii report ambayo mgeni wetu wa heshima alikuwa Attorney General. Na pia kulikuwa na kamati ya JLAC ya bunge. Tuliongea sana kusema lazima waangalie vile wataangalia institution kama yetu, wapatie resources za kutosha. Kwa sababu lazima tuende hata mashinani. Katika resources kidogo ambayo tulikuwa nazo, tulifanya mengi na utaiona hapa kuonyesha kwamba kuna goodwill ya wafanya kazi, hata kama ni wafanya kazi katika ofisi yetu, wale wako mashinani, wengine tulileta wakati wa uchaguzi tulikuwa tume recruit watu kama 400 kuendelea ambao ni temporary staff. Walikuwa na hiyo hamu ya kufanya kazi, na utaona kama wao temporary staff kuliko miezi 6 ambayo tulitaka wakue before uchaguzi, tuliwapatia miezi 3 kabla ya uchaguzi. Kwa sababu nini? Pesa hazikuwa zinatosha.
Natosha
Na hiyo inaweza tatiza kidogo uwezo wa ofisi kufanya ile ya kutekeleza majukumu yote ambayo inahitajika.
kutekeleza majukumu yake ambayo yanahitajika, kwa sababu
Lakini na nilikuwa ninasema jana hivyo, nikiangalia manifesto ya Kenya Kwanza, hata wameweka hapo ofisi ya msajili wa vyama kama institution moja ambao watapatia fedha na wata develop, sijui ku develop ni kusema watawezesha kufanya kazi yake.
watawezesha
Na kwa hivyo tunatarajia serikali ya Kenya Kwanza itatupatia pesa zaidi na itatusupport na itatusaidia kufanya ile kazi ambayo inahitajika.
ambayo inahitajika, kwa sababu unajua nyinyi ni daraja zuri sana kwa Wakenya. Twende katika huu mwaka wa kifedha mwaka 2022 2023, deficit iliyo pale ni zaidi ya milioni 400 na baada ya kwamba ulizungumza nao jana tu kwa kijuujuu tu vile, wanasemaje kuhusiana hilo? Maanake safari ya uchaguzi imekuwa kama tabia ya Kenya ni kwamba tunatoa ile Msisitizo na effort yetu yote labda miezi kadhaa kabla uchaguzi, wakati kuna process nyingi huko chini haziwezi fanyika katika hiyo duration ya miezi 6.
Yeah. Yeah.
Nimekuwa kama ndio tradition, pesa inapatikana 3 months to election, 5 months to election. Na imeleta shida kwa sababu kuna wengi wamekwenda kupiga kura hata hawajui wanaenda kufanya kitu gani, hawana elimu waweza kuipata.
Ukweli.
Nini ambalo wamekuahidi kwamba litabadilika hapa? Maanake ile twalipigania, maanake ni letu sisi, sio la mwanasiasa. Elimu ni yetu sisi.
Ni ukweli. Mazungumzo yetu itaendelea na ilianza hata kitambo, na tumeona goodwill ile tunaweza kusema wale watu wako na hiyo jukumu wametuonyesha goodwill. Hata kama ni National Treasury, wametuonyesha goodwill ya kutaka kutusaidia kupata fedha zaidi. Bunge tukipitia hiyo JLAC na Budget Committee pia wameonyeshana goodwill ile wanataka kufanya hivyo kutusaidia. Lakini sisi wote tunajua pengine resources kuwa kidogo, lazima tugawie. Na sisi tunasema hata wakienda wakituongeza kidogo kidogo kila mwaka, waongeze waongeze na watupatie ya kufanya civic engagement kidogo, tutaendelea kufahamisha Wakenya mwaka huu na tuangalie mwaka huo ujao. Ile naweza kusema nimeona kutoka maoni yangu na hiyo mazungumzo, kwa sababu hata wao wenyewe waliongea kuhusu umuhimu wa kupatia ofisi kama yetu fedha za kutosha za kupeleka elimu mashinani. Na kabla ya uchaguzi kuna kitabu na nitaileta next, wakati huo mwingine ukaniita nitakuja nayo.
Naam. Naam.
Ofisi yetu ili launch kitabu inaitwa Political Education Source Book. Ina kila jambo unaweza taka kujua kuhusu siasa za Kenya na kuhusu kujitayarisha kwenda kwa uchaguzi kama mwanasiasa, hata kama mwananchi wa kawaida, political education.
Kawaida. Naam.
Na hiyo ndio kitabu tulitaka sasa, uchaguzi ukiisha tuanze kuelimisha Wakenya kuhusu siasa vizuri, waelewe vyama, waelewe ni vitu gani zinafanyika katika vyama, na kama mtu anataka kujiweka kwa uchaguzi ujao, ajue mikakati na njia ambayo ataingia kwa chama, aende akijitayarisha, aende mpaka apate tiketi ya chama na aende kwa uchaguzi, na vile atafanya kampeni na vile atajitayarisha. Na mwananchi wa kawaida jukumu yake ni nini ikifika mambo ya vyama na mambo ya kisiasa. Kwa sababu kuna jambo moja, Rashid, nimeona katika nchi yetu kwamba Wakenya hawaelewi mambo ya vyama, na kwa sababu hawaelewi umuhimu wa chama katika demokrasia, sasa wanasema hawa vyama ni watu wa kupiga kelele. Hawajui hiyo kelele ndio inaleta maendeleo, kwa sababu vyama zikisajiliwa zinatakiwa zianze kuleta maoni tofauti. Huyu analeta opinion yake, huyu mwingine analeta maoni yake. Hiyo maoni ikiletwa ndio inazungumziwa na finally kunakuwa na policy, na hiyo policy ndio inaleta maendeleo. Na pia chama, kama saa hii tunaongea serikali, tunaongea serikali kwa sababu kuna chama ilifaulu uchaguzi na serikali, chama ya UDA ndiyo inatawala. Wakati uliopita ilikuwa chama ya Jubilee, kulikuwa KANU, kulikuwa chama ingine, na chama ndio inatengeneza serikali. Lakini watu wanataka kuignore mambo ya vyama na waweke hapo, lakini wanataka serikali, lakini hawataki kuzungumza mambo ya chama.
Yaani wananchi paka wajishughulishe kuanzia pale kwenye vyama.
Na pale kwenye vyama lazima ujishughulishe, ujue chama inaendeshwa aje, kuingia chama ni aje, mambo yote, katiba ya chama yenu inakaa aje, unatakiwa kusaidia chama namna gani ili hata chama inawili, kwa sababu Wakenya wengi wanafikiria chama inarejistiwa kuwasaidia wao.
Katiba za chama chetu ni
Hawajui wana jukumu ya kusaidia chama ili chama yao ikue, na chama ikitengeneza serikali ndio italeta maendeleo. Kwa hivyo nafasi ya vyama katika nchi yetu lazima tuilete juu ili Wakenya waelewe chama ni ya muhimu, kwa sababu chama ndio inatengeneza serikali. Hata mimi nikijirigia hapa kama mimi ni state officer, na mwingine aseme mimi ni PS, mimi ni CS, mimi ni mfanyikazi wa serikali. Niko mfanyikazi wa serikali kwa sababu kuna chama inatawala. Yeah. Na kwa hivyo lazima kukue, mimi nielewe hizo chama zinatakiwa kufanya nini na sifanya aje. Msiweke vyama, kwa sababu Wakenya wengi wanasema chama ni vitu vya kupiga kelele tu na noise and ni politicians peke yako wanatakiwa kujihusisha katika chama. Sio Namna hiyo, ni watu wote wahusike katika chama ili chama ikue na ilete maendeleo.
Naam.
Wanachama wanatakiwa hata kuchangia chama. Wewe toa pesa yako kidogo, patia chama ili chama yako imarike.
Na pia uwe na sauti ya sauti
Na ukuwe na sauti, ongea useme mimi ni mwanachama. Kama chama inafanya makosa, hata kama wewe ni mwananchi wa kawaida, ongea useme kuna mambo haifanyiki vizuri.
uweze kubadilisha. Naam, kama msajili wa vyama tunaendelea. Kabla msajili wa vyama, unaangalia tulipoanzia kabla ule mfumo wa vyama vingi, vyama viwili, tukasonga tukaingia katika mfumo wa vyama vingi. Sasa hivi ulipata takriban vyama 90 vya kisiasa na vile ambavyo viliweza kushiriki uchaguzi takriban 83, si ndio?
Yeah. Yeah.
83.
83, lakini hiyo ndio ilipeleka stakabadhi, lakini zingine tatu zikaondolewa kwa sababu hazikupata vile commission ilitaka.
Lewa?
Kwa hivyo zile ziliingiza candidate zilikuwa chama 78.
78. Kwa ukiangalia katika eneo idadi 78, ukiangalia idadi ilivyopanda ya vyama, kama msajili wa vyama, nini kinachangia hii idadi kuongezeka mwaka baada ya mwaka?
78.
Kwa sababu hapo pia Mkenya huwa sengine wanataka kuweza kuelewa nini inachangia.
Ukiangalia hiyo report utaona, sijui kama nitapata hiyo page.
Ripoti imesemaje?
Unaona kuna wakati kulikuwa tu chama mbili.
Naam. Aha.
Ukiwa independent ilipopeanwa ni chama mbili tu ambazo ziliingia katika uchaguzi.
Naam. Uchaguzi. Naam.
Kutoka hapo tukaingia wakati wa chama moja.
Aha.
Tulikuwa na chama moja peke yake kwa miaka mingi.
Tuko nazo, tutaziweka katika runinga sasa hivi, tuko nazo, tutaziweka katika runinga wa Kenya.
Ebu ziweke ili Wakenya waone, ili uone vyama vimekuwa kwa sababu demokrasia yetu pia inakuwa.
Naam. Naam. Imepanda. Ni demokrasia ama ni maslahi?
Pia kudemokrasia.
Aha.
Nataka
Kwa sababu kama nikizipitia kabla tuziweke pale, mwaka 1963 vyama viwili vikaongezeka, ikaja kimoja mwaka 1969, mwaka 1988 kawa kimoja, vikaongezeka.
Yes. Yes.
Au ukiviangalia ndio pale katika 8 18 tukasonga mpaka 83 ambao tumekuja 78. Nini inachangia hivi vyama? Ndio kama watu wamechukulia ndio nguzo ya kuingia katika uongozi ama kupigania maslahi yao na biashara ya kisiasa, ama hivi vyama vinatoa picha ya jinsi ambavyo Wakenya wamekumbatia demokrasia kubadilisha maisha ya Wakenya?
Ya kwanza kuna mambo mawili ambayo inachangia. Ya kwanza, nchi yetu tumeendelea kupata uhuru wa kisiasa. Unaona vile hapo beleni ilikuwa chama moja. Then tukakuja tukaanza ikakuwa chama 8 au 10. Watu bado walikuwa na, kulikuwa na mikakati ya kufungia watu kusajili vyama. Unakumbuka kuna mtaharuko ilikuwa wakati unaona mtu anataka kusajili vyama anaogopa kwa sababu hakuna huru.
Naam, naam. Kila naogopa. Kuna uhuru. Demokrasia ilikuwa kwa haijakomaa.
Demokrasia yetu haikuwa inajakomaa. Kwa hivyo watu walikuwa hata nawaogopa na wanaona chama kama njia ya kushikwa au kuteswa au kureboliwa kama wewe ni mtu mbaya. Kwa hivyo wakati demokrasia yetu imeenda ikipunguka, na unaona ndipo vyama vimeenda vikikua. Pia sheria imeenda ikibadilika. Ukiona kama 2007 kutoka kwa hiyo list tulikuwa na vyama 168. Then zile zilienda kwa uchaguzi zilikuwa 117. Zile 168 zilikuwa kwa sababu zilikuwa zinaregistiwa na mikakati ambayo inakaa tu kama ya civil society ama ya NGO yoyote, because ilikuwa under Registrar of Societies. Lakini 2007 hapo ndipo mambo ilibadilika kidogo, kukakuja sheria ya usajili wa vyama, Political Parties Act 2007. Hiyo ndio sheria ilikuwa ya kwanza ya kutenga vyama kutoka Registrar of Societies ili zirejistiwe peke yake. Kulikuwa na mambo ya compliance mingi ambayo chama ilitakiwa sasa itimize ili iendelee kukaa chini ya hii sheria mpya ya usajili wa vyama.
Wa vyama vya kisiasa
Na ndipo unaona namba sasa hapo ilibadilika kutoka 168 to 45.
mpaka 45.
Kwa sababu nini? Kuna vyama nyingi ambazo zilishindwa kutimisha mikakati ambayo iliwekwa sasa na hii sheria mpya. Na moja ya mikakati ni kwamba lazima sasa ungekuwa na 24,000 member, at least 1,000 1000 members in 24 counties. Sasa hiyo na mambo ingine mengi na kuleta sheria ya vile constitution ya chama na vile inatakiwa kuwa, sasa ikareduce vyama mpaka 45. Kutoka hapo unaona zimeenda zikiongezeka, na vile zinaongezeka ni kwa sababu hata kama mikakati ni migumu, Wakenya wanajaribu kutimiza hiyo mikakati kwa sababu hakuna mtu katika nchi yetu saa hii anafungiwa kusajili vyama. Kuna uhuru wa usajili wa vyama, lakini lazima mtu atimize mikakati iliyowekwa, na ndio unaona inaenda ikikua. Lakini la muhimu sasa kuendelea katika hii dispensation ya hii period hii ya wakati ya post election ni kuona vile hizi vyama ambazo ni 90 hata zile zingine zitaongezeka, kwa sababu kuna watu bado wanaendelea kusajili vyama. Vyama viwekwe nguvu, mikakati ndani ya chama tuendelee kuiweka nguvu na kuona kwamba party organs zinafanya kazi zinapotakikana, na pia tuone kwamba vyama zinawekwa nguvu pia kwa sababu zinajulikana hapo na wananchi na kazi ya vyama. Na hiyo ndio tunasema civic engagement, watu wajue umuhimu wa chama na vile wanaweza changia katika demokrasia yetu kupitia kwa vyama.
Naam. Lakini kuna mtu atahoji kwamba vyama vikiwa vingi pia inakuwa kero katika maandalizi ya uchaguzi mkuu. Kuna mtu alisema kama mfano utakuwa na vyama takriban 80 na kila chama labda mfano kimeleta mgombea wa urais. Nilikuwa nauliza akisema pia unaona kwamba kuna changamoto katika yale maandalizi. Lakini pia huwezi mnyima uhuru.
Huwezi mnyima mtu mhuru Mkenya kufanya hivyo, lakini nakwambia kwamba mikakati iko ambayo imewekwa hata kwa sheria ya uchaguzi, utaona kwa commission, hata unaweza jiweka tu, lakini mikakati ambayo iliyopo lazima itofautishe mtu ambaye ako serious na ule anacheza.
Naam.
Na hiyo mikakati uliona ikifanya kazi, mtu unaitishwa stakabadhi fulani unakosa kwa sababu wewe ni kitu umeamuka ukafikiria. Lakini kama kuna mtu anaanza kufikiria hii saa hii kugombea urais, anaanza kujitayarisha kwa sababu anajua mikakati iko. Kwa hivyo sioni kama ni jambo ya kusumbua sana, kwa sababu mikakati yenyewe itaenda ikishunga ule mtu ako serious na mwingine anacheza, anakuja tu kujaribu bahati yake.
Naam. Serious na yule ambaye anageresha.
Lakini kuna mtu ambaye ameamua kutoka mwanzo kwamba ataenda mpaka mwisho.
Na bila shaka mtazamaji, ziko kama point kama 11 hivi ambazo aliweza kuweza kuziweka kwa kiufupi, ambazo zinajumuisha yale mengi ambayo Wakenya waliweza kuyazungumzia katika ripoti hii. Lakini kile cha kwanza ambacho ni cha umuhimu zaidi ambacho tutakuja kuzungumza ni kwamba wengi ya Wakenya hawakujitokeza kupiga kura. Ni mojawapo ambayo iko hapa ndani na ni swala la kusikitisha sana. Lakini naamini kuna sababu ambazo wengi hawakujitokeza. Kwa nini hawakujitokeza? Tutafanyaje kuhakikisha kwamba katika uchaguzi unaokuja tutakuwa na idadi kubwa ya Wakenya ambao watajitokeza kwa nguvu za katiba kwenda kuchagua viongozi ambao wanawastahili? Tukirudi mtazamaji, Ann Nderitu tutakuwa tunatueleza kwa kina zaidi kwa nini hawakupiga kura, wanatakaje na wafanyiwe kitu gani baada ya muda usiokuwa mrefu.